Kwa sababu wenzetu wamekaa na wakasaini, wala hawana oga. Wenyewe anasema hapa tawqi'atu ala qararin fi bayani tauhid al-ahilla min adamihi, saini katika maazimio ya kuweka wazi kufanya mmoja mwezi mwandamo na kinyume chake. Abdul Aziz Baz kasaini hapa, kina Al-Harakan, kina Ahmed, kina Mustafa Zarqa, kina Muhammad Mahmud, yani wapo na wamesaini. Alafu mwenyekiti yupo hapa chini, alafu na kuna wale ambao hawapo wameandikiwa pia hapa kwamba fulani na fulani hapa hawakusaini, hawakuwepo kwenye kusaini, lakini wametajwa hapa. Sasa katika mazingira haya narudia kusema hauwezekani mwezi wa kimataifa, na anayesema hauwezekani ni wenzetu waliokaa mkutano na wanasema hilo linapingana na sheria na linapingana na akili. Wamekaa mkutano na wanasema linapingana na sheria, linapingana na akili. Kwa mwezi wa kimataifa haupo. Mimi kazi yangu ni kunukuu tu. Lakini nikamnukuu tena huyu bwana chuoni ambapo yeye wamemgusia kwenye hii Tawdhihul Ahkam. Tawdhihul Ahkam min Bulughil Maram. Sheikh al-Bassam bwana kafanya kazi kubwa sana na matalibul ilmi wanamkumbuka huyu. Huyu mwenye hii Tawdhihul Ahkam huyu. Kuna vipengele ambavyo amevigusa kiduchu kuonyesha mazingira, na yeye naye ananukuu kukataa kuwezekana kwa mwezi wa kimataifa ni kitu hakiwezekani. Yaani ili wewe usipate tabu, kazi yako ni kunukuu ili ujue kwamba haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Asema amenukuu kwenye hii juzuu ya pili ukurasa 510, juzuu ya pili katika ukurasa 510. Kuna kijifaida kiduchu tu. Na juzuu ya pili hii kwenye ukurasa 509 asema waqala shaykhu Najibul Muti'i alqawlu bi'adami i'tibari ikhtilafi al-matali'i yukhalifu al-ma'qula wal-manqula amma mukhalafatuhu lil-ma'quli falima ulima min mukhalafatihi lima huwa thabitun bidharura min ikhtilafi al-awqati wa amma mukhalafatuhu lil-manquli fali'annahu mukhalifun lihadithi Quraib fi sahihi Muslim. Asema anamnukuu Sheikh Najibul Mutii, asema maneno ya kukosekana kuzingatia ikhtilaful matali, kwamba eti ikhtilaful matali tusizingatie, maneno hayo yanakhtalifiana na yanayoingia akilini na yanakhtalifiana na yaliyonakiliwa. Ama upande wa kukhtalifiana na akili, asema ni vile inavyojulikana kwamba imethibiti kwa dharura, yani ni jambo jepesi, alihitaji taaluma kubwa kama dunia imekhtalifiana. Kwa nini? Sasa min ikhtilafil awqati, ambao ni kukhtalifiana nyakati. Wa amma mukhalafatuhu lilmanquli, ama kule kukhtalifiana kwake na aliyonakiliwa kisheria, faliannahu mukhalifu lihadithi Quraibin, kwa sababu yo ni yenye kukhtalifiana na hadithi ya Quraibu katika Sahihi Muslim. Na mwenyewe kaina akili 509 hiyo. 510 asema wa inda bahthi hadhihi almas'alati fi majlisil hay'a wa nadharan li'tibarati qaddaratha alhay'atu wa qad madha ala dhuhuri hadha ad-dini muddatu 14 qarna wala na'lamu fiha fatratan jara fiha tauhidu a'yadi islamiyya ala ru'yatin wahida fa inna a'dha al-hay'a yuqarriruna baqa al-amri ala ma kana alayhi. Asema hivi, wakati wa kuyafanyia upekuzi masala haya katika ule mkutano wa hay'a ya ulama, na kwa kuzingatia mazingatio ambayo kikao kimeyazingatia, zimepita katika hii dini, umepita katika hii dini muda tu, umepita katika hii dini muda wa karne 14, haikijulikani kitambo hata kimoja ambacho hicho eti mwezi mwandamo ulikuwa mmoja. Kwa muda wa karne 14 haijatokea hapo mwezi mwandamo kuwa ni mmoja, Katika idi za Waislamu kwa kuona mwezi mmoja kwa muda wa karne 14 kwa Waislamu, kitu hicho hakipo. Basi wale wajumbe wa haia wanathibitisha hivi, jambo libakie kama lilivyokuwa, wa an yakuna likulli baladin islamiyin haqqu ikhtiyarin ma tarahu biwasitati ulamaiha min ar-ra'yayn al-mushar ilayhima, na jambo lote liwe katika miji ile ya Kiislamu kuwa na haki ya kuchagua wanachokiona wao kwa wasita wa wanachuoni wao katika yale maoni mawili. Sasa tayari sema kwa muda wa karne 14 hakujatokea hapo kinachoitwa ule mwezi ambao huo ni mwezi wa kimataifa kwa karne 14. Sasa hapo ndio mahala ambapo yatakiwa kuomba taufiki. Sasa kuomba taufiki kwamba kumbe kila mambo mengine yataka taufiki ya Mwenyezi Mungu ituenee. Taufiki ituenea, basi yote yanakuwa mepesi tu, maana bila taufiki hakuna kinachoendelea hapo. Mwezi wa kimataifa ni mwezi usiowezekana. Lakini bahati nzuri wamejaribu katika kuuzungumzia mwezi wa kimataifa. Nataka niangalie maswali mawili matatu tuyaweke hewani ili nifunge hii mada kwenye namba 1 na tuimalizie kwenye namba 2. Tuangalie uwezekano wa mwezi wa kimataifa wakati nyakati mashekhe hawa wanasema ni tofauti. Tanzania nayo ilivyo, kila ukifika usiku mwingi, usiku wa saa 7 ya usiku, saa 6 ya usiku, dunia ina michana aina mbili. Kuna watu washaingia mchana wa siku ya mbele na kuna watu wako mchana wa siku ya nyuma. Sasa ukisema hawa wote waangalie mwezi wa kimataifa, maana yake ikifika magharibi mwezi ukiandama, sheria ya mwezi huo iwaguse watu wote. Kufanya hivyo kuna maswali yanayozaliwa, ambapo hayo maswali yanautatiza mwezi wa kimataifa, hauwezekani. Mimi nitayagusa machache tu katika hayo maswali ili tufunge kwenye hili eneo la kwanza, tuingie kwenye eneo la pili. Kuna maswali kadhaa juu ya wale wenye mtazamo wa mwezi wa kimataifa. Kuna maswali kadhaa ambapo yale maswali yale yenyewe yanajitengeneza kupitia mgogoro wa mwezi wa kimataifa. Maswali kadhaa ambayo yanajitengeneza kupitia mgogoro wa mwezi wa kimataifa. Sasa wale wanaoamini juu ya kwamba mwezi wa kimataifa upo, mwezi ukionekana mahala fulani dunia nzima unawahusu, wanalazimika maswali hayo kuyajibu. Swali la kwanza, huu msimamo wa kwamba tufuateni mwezi wa kimataifa ni msimamo ambao umepata wafuasi baada ya kuwepo mawasiliano. Maana msimamo huu haukutekelezeka wakati mawasiliano hakuna. Wakati mawasiliano hakuna, hakuna aliyefunga kwa mwezi wa mbali. Mawasiliano si hamna. Kwa hiyo ina maana basi msimamo huu wale wafuasi wameanza kuufuata huu msimamo baada ya kuwepo kwa mawasiliano. Sasa hapo kuna kitu kinaulizwa swali. Je, ni msimamo uliozuka au ni msimamo wetu wa asili katika dini ya Kiislamu? Kama ni msimamo wa asili, ulitekelezeka vipi na vyombo vya mawasiliano hakuna? Watakiwa ujiulize. Basi kumbe huu Uislamu ulikuwa hautekelezeki vizuri mpaka vyombo vije. Kwa hiyo Uislamu umefikia mahala watu wanafunga siku sizo, wanafungua siku sizo kwa sababu vyombo hawana. Je, Uislamu una mfumo huo wa kuacha kutekelezeka mpaka upate vyombo vingine? Hili ni swali la msingi sana, kwamba kumbe huu msimamo wafuasi wake, hatusemei habari ya rai za ulama kule, siongelei huko, unielewe vizuri, usipotoshe. Swala lililopo la msingi ni kwamba wafuasi wa msimamo huu wakati mawasiliano hakuna, maana yake ni kwamba walikuwa hawautekelezi msimamo huu. Na wenzetu wametuambia hapa kwa muda wa karne 14, miaka 1400, hakuna walioweza kufanya, haijatokeapo dunia eti kufuata mwezi wa kimataifa, haijatokeapo kwa muda wa karne 14. Sasa swali, hawa ambao leo wanajifanya kufuata mwezi wa kimataifa, mwezi umetoka popote duniani, lazima tuufuate, ina maana Uislamu wao ulivurugika, haukutekelezeka?
Mpaka vyombo vimekuja ndio Uislamu wao unatekelezeka. Je, ni sawa hilo kwamba Uislamu wao ulikwazwa na mawasiliano ya kimataifa? Hili ni swali la kwanza la kulifanyia kazi vizuri. Lakini mwezi wa kimataifa unahitaji yule anayeutangaza kule awe ni mtu mwenye wasifu. Sasa hivi kweli mtu uko Tanzania anayeutangaza mwezi Nigeria, anayeutangaza mwezi Pakistani, mahusiano wa wewe na huyo mpaka ifikie mahala wamchukulia dhamana ya kidini unayapataje? Kwa sababu mwezi kumbe una sheria zake, si mtu yoyote tu anayeona. Na lenyewe pia hili tutakuliangalia nalo vizuri, tena liangaliwe pasina ushabiki wala ubishani. Lakini tuangalie tena, kuna kanukta kingine kadogo kanakosumbua zaidi. Huyu Mtanzania huyu ambaye kwake ni magharibi, mwezi umeandama. Lakini huyu Mmarekani huyu yeye anaamka kisha kunywa kahawa. Kwa mujibu wa mwezi wa kimataifa, huyu Mmarekani baada ya kunywa kahawa atakiwa aanze kujizuia, sio kufunga, aanze kujizuia. Sababu Tanzania mwezi umeandama magharibi, na ule Mmarekani kwake yeye magharibi ya Tanzania kwake yeye ni asubuhi. Kwa kuwa huyu ana msimamo wa mwezi wa kimataifa na ule Mmarekani hakuilaza nia usiku, na pia hawezi kulaza nia, ilikuwa Ramadhani haijaingia kwake, sababu mwezi umeandama huku, hawezi kunuia usiku. Kwa kuwa hawezi kunuia usiku, usiku Ramadhani ilikuwa haijaingia. Nataka mnielewe hapo. Tanzania ni magharibi, mwezi umeandama. Kwa mtazamo wa mwezi wa kimataifa, maana yake Ramadhani imeingia dunia nzima. Lakini yule Marekani ndio kaamka asubuhi kanywa kahawa, ndio kwanza kumekucha kwake sasa. Aambiwa bwana Tanzania mwezi umeonekana, na kwa mujibu wa mwezi wa kimataifa tayari Ramadhani ishaingia duniani. Kwa hiyo usiende kunywa chai wewe, jizuie. Asimwambie funga, kwa sababu ili ufunge lazima unuie usiku, ni sheria hiyo. Tabiitu nia ni sharti. Lakini pia hawezi kunuia usiku ule kwa sababu Ramadhani ilikuwa haijaingia. Huyu anakwenda mpaka magharibi akiwa kajizuia. Akishajizuia kwa mujibu wa sheria ilipe hii siku. Swali, atalipa kila mwaka au atalipa mwaka huu tu? Kwa sababu suala la Tanzania na Marekani kuachana masaa si suala la mwaka huu tu, mwakani halipo, ni suala lipo wakati wote. Je, mwezi wa kimataifa utatekelezekaje wakati unamsumbua mtu mwingine ambaye atakuwa analipa kila mwaka? Tanzania mwezi ni magharibi, Marekani ni asubuhi kisha kunywa kahawa, na yabidi asile mchana kwa sababu ya kila mchana maana yake si msafiri, si mgonjwa, si dada mwenye ada, si mtoto mdogo. Sasa huyu anakula mchana kwa nini wakati Ramadhani ishaingia duniani? Haya, kwa kuwa akajizuia atailipa hii siku. Akishailipa hii siku, je, tatizo hili mwaka huu tu au mwakani pia lipo? Mwezi wa kimataifa ambao hautekelezeki. Geuza upande wa pili wakati wa kumaliza Ramadhani. Tanzania ni magharibi. Tanzania ipoingia magharibi, baada ya kuingia tu kuandama kwa mwezi, takbira za Idi, katika Idi unaweza kupiga takbira. Tayari pale hata tarawehe hatuswali tena, sababu tayari Idi imeingia. Tunawapigia simu wenzetu walioko Marekani ambao wameamka asubuhi na swaumu, tunawaambia kufunga siku ya Idi ni haramu, kwa acheni kufunga siku ya Idi. Wale itabidi wale wakila watafunga siku pungufu, kwa sababu hii si kwa wao ambayo ilikuwa ni 29 kama sisi huku, wao ni 29 ambayo hawawezi kuendelea kufunga kwa sababu mwezi Tanzania umeonekana. Yabidi kule Marekani wao sasa wasiendelee kufunga kwa sababu duniani ni Idi kwa mwezi wa kimataifa. Ingekuwa sio mwezi wa kimataifa wangeendelea wakakamilisha, lakini kwa mwezi wa kimataifa ni Idi, na kufunga siku ya Idi ni haramu. Hadithi nimeisoma mwanzo. Hawa watadaiwa siku moja. Je, hili swala la kulipa siku moja hawa kila mwaka ni la siku zote, ni la dharura? Mwezi wa kimataifa hauwezekani.